Bwana, jana kwenye Girls Power Shilole alipata nafasi ya kupiga stori na wakina mama wengine pamoja na wadau mbalimbali, hususan warembo wasichana kwenye career hii ya mafanikio. Lakini moja ya stori ambayo imemake headline ni ile ambayo alikuwa anamzungumzia Snura.
Wanawake tunapendana na kuna wanawake wengine hatupendani. Dada yangu Snura Mushi aliposikia nimepigwa eti akasema apigwe tu. You. Makavu live. Mimi sinaga siri.
Nikaona so issue sana, hebu nimpigie Snura tuone waliamaliza vipi baada ya Shishi kuongea pale au nini ambacho kimeendelea. Snura Mushi, narudia tena, unajua jukwaa kubwa kama lile ambalo yuko Polepole, ujue rais mpendwa wetu anaangalia, makamu anaangalia, na viongozi wengine wa juu wanaangalia.
So naangalia makamu wa rais alikuwepo.
Umeshanielewa vizuri eh? Kwa hiyo sisi hatujui kilichoendelea baada ya Shishi kusema vile. Je, baada ya kusema na kuamini kwamba amemaliza kutoa dukuduku lake, mlikutana wawili mkaongea au nini kimeendelea baada ya tukio lile kutokea?
Tulipomaliza mkutano kila mtu alienda nyumbani.
Wewe hukumtafuta hata kwenye simu?
Hapana, sikumtafuta kwenye simu. Sasa namtafuta namwambia nini? Sipo.
Wewe kauli yako ni ipi baada ya Shishi kuongea pale?
Namshukuru Mungu tu.
Tatizo ni nini mpaka Shishi akadiriki kusema pale? Kwa sababu kuna watu wanajua kuna jambo lilisema mtandaoni, kwenye mtandao wako kuhusu Shishi, kuna wengine wanasema labda mambo yenu ya mziki, yani vinaongelewa vitu vingi sana. Sosi iko wapi hadi Shishi kusema vile?
Kwenye mtandao wangu sikuwahi kuandika chochote kuhusu Shishi, ila kuna interview ambayo niliifanya kwa Karima Story. Sasa mimi sitaki kuelezea. Natamani kweli watu wakaangalie interview, hata wewe angalia interview, nisikilize nilichoongea mwanzo mpaka mwisho. Nadhani ukishasikiliza interview utapata majibu kichwani hata wewe mwenyewe. Sababu nzuri, kitu ambacho kimeongeleka kipo. Umeelewa? Yaani hiyo interview ipo, haijafutwa, ipo. Kila mtu asikilize, akishasikiliza ataelewa nini kinaendelea.
Wewe kwa imani yako unahisi
Ukishasikiliza interview.
ni neno gani ambalo huenda likawa ndio lilimkwaza Shishi kwenye hiyo interview?
Kwanza hata hilo neno alilolisema yeye la kusema apigwe tu, sikulitamka kwenye interview yangu. Ndio maana nimeruhusu watu wakasikilize, ili wakishasikiliza ndo watajua kama mtu tu aliamua labda yeye, yaani alijisikia tu labda kutaka kunidhalilisha. Siwezi kushangaa sana kwa sababu hata mara kadhaa kwenye show alishawahi kuongea. Nakumbuka Dirubi akawa ananiambia mimi nisiongee, nitulie, nifanye show tu. Kwa hiyo nilikuwa najuaga ni vitu vya kwenye show. Sikutegemea kama kwenye mkutano mkubwa kama ule pia anaweza akaongea kitu chenyewe ni cha uongo. Bora hata angeongea kitu cha ukweli, ameongea kitu ambacho sio cha kweli, ni cha uongo. Interview kuna watu wengi waliosikia interview, wengi wamesema da, akakosea, akadanganya. Wananchi walishaiona interview uzuri wake. Sasa akadanganya, mbona kuongea hilo neno? Wale ambao hawakuiona interview ndio wanaweza kumwamini, lakini kwa watu ambao wameisikiliza interview na wameiona, wanaona kama amedanganya. Sasa sijui dhamira yake ya kumdanganyia hivyo, kunidhalilisha nchi nzima ilikuwa ni nini? Sijui, Mungu ndo anajua na yeye ndo anajua sababu ni nini. Mimi siwezi kujua.
Tukirudi kwenye maisha ya kazi, maisha ya kawaida, maisha ya wasichana nyie ambao mnatafuta mafanikio, ni kauli gani ambayo unatamani umwambie Shishi kuhusiana na tukio la jana? Yeye kama wewe, kama wewe.
Kitu ambacho mimi natamani kumwambia kama mwanamke, achague ni mahali gani azungumze nini na watu gani azungumze nao nini. Usichukue mazungumzo ya kwenye kitchen party ukayapeleka kwenye mkutano wa heshima kama ule na viongozi wakubwa wa nchi wapo. Usichukue mazungumzo ya baa ukayapeleka kwenye nyumba za ibada. Usichukue, yani lazima mwanamke ujue hapa nazungumza kuna nani na ninazungumza nini. Usiwe tu unaongea, yani chochote tu unaongea mahala popote. Kuna sehemu za kuongea hiki, kuna sehemu za kuongea hiki. Hicho ndio kitu ambacho naweza kumwambia, kwa sababu kama jana alikuwa anatuwakilisha wasanii katika kutoa elimu dhidi ya wanawake.
Umenielewa? Sasa imekuwa sisi mchango wetu haukwenda vile ulivyotakiwa. Wale wengine wote sijui marubani, sijui waendesha treni, wote wamezungumza vizuri, maaskari, wakuu wa jeshi, yani wamezungumza vizuri wote, kiasi kwamba wote tumejifunza. Sasa sijaelewa yeye kwa upande wake ametufundisha nini ama amewafundisha nini mabinti, kwamba ukiwa na jambo lako lizungumze popote. Ndio kitu ambacho amekwenda kutoa elimu.
Yeah.
Ni kwamba ametukosea hata sisi wasanii kwa ujumla, kwa sababu tulitegemea angezungumza vizuri akatuwakilisha vizuri, sababu haikuwa rahisi kwamba kila msanii ataongea. Lazima atakuwepo mmoja ambaye amechaguliwa kama kuwakilisha wengine, lakini sasa hakuweza kuitumia ile nafasi vizuri, na viongozi walikuwepo wameona. Sasa hata wao pia unawapa picha gani kwamba siku nyingine kwenye jambo kubwa kama lile washindwe kukupa nafasi? Au
Ulishapigiwa simu na kiongozi yoyote labda kukupa pole au
wengi wengi wengi, sio viongozi, hadi wasanii, hadi watu wa kawaida, hadi mashabiki wengine wananitumia message hata siwajui.
kuna jambo lolote ambalo mlishawahi kulifanya wewe na Shilole labda ambalo ndio linaleta matatizo yote haya hapo nyuma?
Hatujawahi kufanya chochote wala, yani hatujawahi kufanya kitu chochote chochote
Kwenye maisha ya kupita pita ya wanaume hamjawahi kukwazana kupitia wanaume?
hata siku moja. Yani unajua yule na upande wake, mimi na upande wa maisha yangu, yani hatujawahi hata siku moja, hata siku moja haijawahi kutokea.
Ikatokea nafasi Polepole akaamua kukuita wewe na Shishi mkashiriki kufanya ngoma moja ndani ya siku hizi mbili.
Basi tu
Uko tayari?
mimi sinaga shida, mi nafanya kazi na mtu yoyote, mi sina chuki, simple. Na hivyo vitu mbona ni muda mrefu tu, mimi nilikuwaga napenda kufanya kazi na yeye. Hata kipindi kile wanatushindanisha sijui Shishi Snura, Shishi Snura, kuna kipindi ilikuwa iko hot sana. Nakumbuka nilitakaga tufanye movie kwa sababu sisi pia tumetokea kwenye movie, nikampataga Steve Nyerere akasema mimi nitaongea naye haina shida, lakini alikataa. Haya, kuna show kadhaa ziliandaliwaga kipindi cha nyuma, zimetengenezwa nani mkali kati ya Snura na Shishi, na ilikuwa wanatulipa hela nyingi kwa sababu ilikuwa ni shindano na alikataa. Kwa hiyo mimi waga sina shida, yani hata akitaka tufanye nyimbo, akitaka tufanye show, mimi sina shida, niko ready kabisa.
Unahisi kwa nini anakataa?
Sasa hiyo anajua yeye, labda wewe yeye ndio muulize, ukimuuliza mimi nitajuaje moyoni mwake? Simple.
Ila wewe unaamini ukikutanishwa jukwaa moja na Shishi nini kitatokea baina yako na yeye? Nani
Itatokea tu show nzuri, mashabiki wataenjoy.
lakini tukiondoka nani ataonekana mkali?
Sasa hiyo ni mashabiki. Unajua kuonekana mkali ama si mkali ni mashabiki. Wao ndo wanakuoneni, nyinyi hamjioni. Unachokifanya mashabiki ndo wanaona. Mashabiki ni kama majaji. Kwa hiyo siwezi kusema eti labda mimi ndo nitaibuka mkali au sijui yeye ndo ataibuka mkali, hapana. Ila mashabiki wetu ndo watakaojua.